Jamaa mmoja katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, amewashangaza wengi baada ya kupatikana akigaragara sakafuni akilalamikia maumivu makali ya kukosa dawa za kulevya. Jamaa huyo ambaye amekiri kuwa amekuwa akitumia dawa za kulevya kwa zaidi ya miaka 12 anawataka Wakenya kumsaidia kupokea matibabu yatakayomfanya aepukane na matumizi ya mihadarati. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Taratibu anagaragara katika tuktuk hii, povu mdomoni linavyobubujika, utadhani ni akili tahira. Juhudi za jamaa huyu za kumgeuza hazimfai hata kidogo. Silolijua ni kuwa haya ni maumivu makali yanayotokana na matumizi ya dawa za kulevya. Kilio hiki chake kiliwavutia Wasamaria wema ambao walijisabili kumpeleka katika zahanati moja eneo la Ukunda. Baada ya gangaganga za wauguzi, jamaa alionekana kupata nafuu kidogo na alikuwa na haya ya kusema.
Kwani hapa Kenya kweli kuna panywa mopium, kuna pandwa mopium kweli? Mnataka kwa uhuru wa leo, hakuna mopium hapa Kenya. Hii ni kitu imeletwa tu kutumaliza sisi, na sisi kwa sababu hatujui, tukitafuta pesa tukimbilia tu kupata tu ile pain iishe, lakini kumbe ndio ugonjwa.
Anadai amemtupa jongoo na mti wake huku akiwanyoshea kidole cha lawama wale wanaosafirisha shehena za dawa za kulevya.
Naomba serikali ielewe tu, inisaidie kunipa dawa tu. Naomba tu wana Kenya mnisaidie. Hiyo dawa inatumika inaitwa heroini. Naomba wana Kenya waelewe, hakuna heroini unapandwa Kenya, hakuna heroini unapandwa Kenya.
Haya yanajiri siku chache baada ya serikali kuanzisha mikakati kabambe ya kukabiliana na dawa za kulevya katika ukanda wa pwani.
Yetu hata sio watoto wetu wale ambao wanakunywa hizi madawa, kwa sababu hawa jameni ni watoto wetu ambao wanaomba usaidizi. Mimi nasema wacha hawa watoto tuwachukue, tuone vile watapata matibabu warudi sawa.